Ndio mara ya kwanza kwake kurudi nyumbani katika muda wa miezi 4, akiandamana na mlezi wake ambaye amempa hifadhi huku akienda shule. Ni msichana wa kidato cha pili. Safari hii ikiwa tofauti na nyingine alizofunga kwenda nyumbani. Ana hofu sana kwani habari wanazopeleka nyumbani si nzuri. Alipachikwa mimba na mhubiri mmoja anayedaiwa kumdanganya kuwa atamuoa, ila alivyodhani sivyo. Lakini huku tukizungumza naye, mlezi wake ambaye ni mhubiri alilazimika kuwaelezea wazazi wake kilichojiri, haswa ikizingatiwa kuwa kisa hicho kilitendeka nyumbani mwake.
Akasema mimi ni mtu nahusika na CDF na mambo ya Agrovet nahusika. Akaongea vizuri.
Kumbe mhubiri yule alikuwa na njama nyingine, huku akijifanya kumsaidia na masomo ya ziada na kujenga imani na mlezi wake aliyekuwa akiwawacha sebuleni.
Akasema niandike composition, alafu ndo akaanza kunishika.
Akiwa sasa na mimba ya miezi 2 aliyokataa kuavya. Yule mhubiri sasa anadaiwa kuwa mafichoni, kila anapotafutwa hapatikani, na hata walipotuelekeza nyumbani mwake eneo la Kaloleni, mlango wake ulikuwa wazi, ishara zote zikiashiria kwamba alikuwa ametoweka muda tu kabla ya kuwasili kwetu, majirani wakidai kuijua tabia yake.
Amewahi kujaza mtoto na kesi ikapelekwa hivi hivi na kifamilia ikaisha.
Esther Kahumbi, KTN Leo, Kaloleni.